Waheshimiwa waandishi wa habari, kama mnavyoona mbele yenu tunao viongozi wa dini mbalimbali wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hapa ninasema kwa niaba ya kamati za amani Tanzania. Kama tunavyojua kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio waasisi wa kamati za amani Tanzania katika kila mkoa. Kwa maana ziko hizo kamati ambazo zinaisaidia serikali yetu juu ya swala zima la mahusiano na amani. Sasa kwa niaba ya kamati hizo za viongozi wa dini, kwa makusudi kabisa na kwa nia njema, viongozi wa dini wamekusudia na kuamua kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Viongozi wa dini nao kama Watanzania wamekuwa ni mashuhuda wa mambo mazuri ya kimaendeleo ambayo Dr. John Pombe Magufuli amewafanyia Watanzania. Nao wanataka kusimama kama mashuhuda wa kuelezea mafanikio hayo na kutoa tamko la kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi ambazo anaendelea kuzifanya kwa ajili ya Watanzania. Sasa mkutano huo mkubwa wa viongozi wa dini unatarajiwa kufanyika tarehe 30 mwezi huu, siku ya Alhamis. Tarehe 30 mwezi huu, siku ya Alhamis, katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, na ni mkutano mkubwa sana. Mkutano ambao Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi siku hiyo, na viongozi wetu wakubwa wote wa dini zote watakuwa pale ili kutoa ushuhuda huo na kuelezea na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia pamoja na kutoa tamko lao juu ya ushuhuda wa mambo mema ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Lakini pia viongozi hao watatoa salamu zao kuelekea uchaguzi mkuu, ikiwa ni baraka katika uchaguzi huo. Na viongozi hao wa dini wanaendelea kuiombea amani ya nchi yetu, wanaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wote wa serikali yetu ambao wanafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Hii ni kazi ya viongozi wa dini na tunaendelea kuwaombea na kuwaombea Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru waandishi wa habari kwamba siku hiyo tunawaalika tarehe 30 kuanzia saa 3 asubuhi mkutano huu mpaka saa 7 mchana, ili tuweze kushirikiana na Watanzania wengine tukishuhudilia mema na mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli anawafanyia Watanzania. Asanteni sana.